Mako.
Salama kabisa.
Pole na kazi.
Asante na wewe.
Sawa. Labda tungeweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Naitwa Rabi Munu.
Rabi.
Ndio.
Ni mfugaji wa sungura.
Ndio.
Mkoa wa Moshi.
Ndio.
Sawa. Nataka kufahamu sasa. Ulianza na sungura wangapi?
Wawili.
Wawili.
Ndio.
Ndio ulianza kuwafuga.
Ndio nilianza kufuga.
Baada hapo sungura wakazaa.
Ndio, wakazaa. Mmoja alizaa watoto 6. Ndio.
Sawa. Kama mfugaji unaweza sasa kuniambia faida za sungura?
Niliona faida ya sungura hasa kwenye mkojo. Mkojo una faida. Mradi uweke katika hali iliyo nzuri, usiingie maji wala uchafu ambao utaleta virusi kule ndani yake. Kwa kweli una pesa.
Tuanzie kwenye mkojo hapo. Unasema mkojo una faida. Ulifaidika na kitu gani hasa?
Nilifaidia kwa sababu kama lita moja nitapata 10,000, niliona kwa kweli una faida. Maana ukipeleka lita 20 ni pesa nyingi. Ni pesa nyingi. Maana wale faranga kama una faranga labda 6, kila kimoja shilingi 20,000 20,000, utaona kwamba mkojo una faida.
Okay. Ulishawahi kupata kiasi cha shilingi ngapi?
Nimepata kiasi cha shilingi 160,000.
Naona hata kwenye mabango ya SAORE Limited kuna picha yako pale unapokea kiasi cha fedha.
Ndio.
Ulijisikiaje?
Na nilipokamata ile hela, nilikuja hapa nikamwambia jamani, fugeni samaki ana pesa. Yaani mkojo ni hela. Na sisi tulikuwa tunadharau kwamba mkojo nani atanunua. Kumbe mkojo ni pesa.
Kwa hiyo kumbe ni maneno ya kweli, sio watu wanaongea tu.
Kwa kweli mkojo una pesa. Na sungura ina faida. Yaani sungura kama walivyotueleza wenzetu walipotuletea wakasema hata hizi kuku mtaziacha. Sasa naamini hata kuku watu wanaacha. Kwa kweli sungura ana faida. Mtu ungekuwa na sungura zako 4, 5 au 10, kwa nini sio mtu milionia bwana?
Sawa. Kitu gani ambacho ungependa kusema sasa au ungependa kuambia nini watu kuhusiana na mradi huu wa sungura?
Mimi nilikuwa nawaambia watu wafuge sungura, lakini sungura anatakiwa wafuge kitaalamu pia. Maana haswa ule mkojo unatakiwa uwe katika hali iliyo nzuri kama tulivyofundishwa na hao wataalamu wetu kwamba mkojo uwe mahali pazuri, uchujike vizuri na sungura alale mahali kuzuri. Sungura alale mahali kuzuri na wale watoto walishwe vizuri. Ili wakati wanakuja kuvuna wavune watoto wenye kilo 3 hata kwenda zaidi. Kwa hiyo sungura wana faida bwana.
Sana. Nashukuru sana.
Ndio.